Wakenda kuchezesha kwa kufuata taratibu za mpira, sheria 17. Akalu min alqalili, goli tatu hazipungui. Never. Never. Mpira hii mnaitengeneza siku hizi, mnakuja na kiajenda fulani hivi cha kiujanja ujanja, lugha za kizamani. Unajua mechi za Yanga na Simba, hata timu moja ikiwa bora, ikiwa na uwezo, huwa inafungwa na timu iliyokuwa. Lugha za watu waliopoteza akili. Yaani mtu awe bora alafu ushindane fluke fluke, yani mna shida mnaichukua fluke kwamba ndio kitu maalum, yani kwamba ndio mara nyingi eti kinatokea. Maisha fluke ya cheni. Yani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Boko, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekwe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance, results. Guys, amkeni, wake up. Amkeni. Acheni kuaminisha watu, najua hii nani kawaambia? Referees wachezeshe pale sheria 17. Alafu dimba lile sio pale, sio uwanja ambao una matuta, sio katikati kuna mwembe, kuna mbuyu. Pale ni Benjamin Mkapa Stadium. Referees waje kisawa sawa pale. Simba waje kisawa sawa na waje kisawa sawa. Dada deki. Thalatha zinapunguaje? Mpira wapi huo? Alafu mnakaa mnasema hakuna cha kujua hapa. Twendeni tukacheze mpira, kuna mambo ya fluke fluke. Nakaa mnasema sisi tuna majini mengi, tuna majini mengi, majini ya mpira. Na majini mimi nafuga, mimi na majini mengine naokota kilili, mengine naokota mpaje kele. Kudada deki. Mpira na majini. Mpira na majini. Acheni hizi bwana. Watu tunaandaa kikosi, tunalipa wachezaji, tuna coaches bora, tumetoka kwenye Champions League katika yani ile situation tuliotolewa sisi, Afrika inajua. Leo wanaocheza final ya Africa this year wote wamelambwa hapo, mwingine tatu, mwingine kalambwa moja hapa. Finalist wa Africa this season, sio season iliyokwisha, this season wamekufa pale. Na kama mnatengeneza propaganda tu. Mwingine juzi kaokota si propaganda yake. Unajua wenza hawa app yao hawa imeingiza milioni 173. Hawa app milioni 173. Hakuna club kama hiyo. Wewe unajua hesabu zetu wewe. Umepata wapi hesabu za Simba? Wewe unajua idara ya habari Simba imeingiza kiasi gani kwa mao? Mnakaa mnaokota okota tu maneno ili mradi mbalance, msiweke mizania sawa. Aliye bora asemwe ili huyu asiye bora awe bora. Hivi mnavyowafanya, huu ni kwa mimi niliposema 10 years back to back, I mean it, kwa sababu najua nani wengine wanasaidia kuifanya sisi tuwe bingwa mara 10. Ni baadhi yenu, sio wote, baadhi yenu. Mnawapa kichwa hao wasichostahiki. Matokeo yake nao wanajua katika level moja ya Simba wakiingia uwanjani kila msimu waliapa hapa ubingwa mwaka huu watachukua, kiko wapi? Net mpaka sasa tushaacha pointi ngapi? Na viporo vingapi? Si waliapa hapa? Nani kati yenu waliohoji kile kiapo kiko wapi? Waliapa wote. Wote. Nani alihoji? Ah, ningeapa mia hapa. Hey. Mngekuwa mnapiga simu mpaka saa 8 za usiku. Lakini mmetulia kimya, mmenyuti. Kama kile kiapo mjakiona. Hii bwana, ndugu zangu bwana. Badilikeni baadhi yenu, badilikeni na fanyeni, tendeni haki, tutendeni haki. Huu mpira unawategemea sana wanahabari. Mimi kimsingi sioni nafasi ya kukua kwa soka ya Tanzania kama si nyinyi. Kazi mnaofanya promotion ya mpira ikiongozwa na mbia mkuu wa habari kwenye football ya sasa hivi ya Tanzania, Azam TV, nafanya kazi kubwa sana. Lakini jitahidini kushape professionalism kidogo. Shape iwekeni huku kwenye hard news huku.
Huwezi kukuta jambo la kusingiziana singiziana hivi, kwa sababu haraka utashtakiwa. Lakini huku kwetu kwenye sports huku ni rahisi mtu kuandika jambo la kutunga na hakuna hatua zinazochukuliwa. Sasa mimi niwaombe wanahabari wenzangu, with due respect, mnafanya kazi kubwa, mmeutangaza sana mpira, mmetangaza sana vilabu. Hata mimi ukuaji wa jina langu umetokana na nyinyi, lakini bado nawasihi na waomba, waambieni baadhi yenu wanaotaka kuharibu tasnia hii warudi katika mstari. Najua baada ya leo hapa mtaunda kama kawaida yenu, mnaundaga kundi fulani la waandishi hivi kwa ajili ya kumwataka aje. Don't care kama nasimama katika haki, na ndio maana huwa wakiunda makundi yao yanakufa natural death. Kwa sababu mimi nazungumza haki tu, mimi simpondi mtu, sizungumzi masuala binafsi. Mimi issue yangu ni Simba na haki. Ukiniona mimi nakukosea, ukenda kwenye baraza la habari au kokote, wao ndio watakusua. Mimi nasimamia haki. Nimetoa wasia kama senior, nimetoa wasia kama mkubwa, nimetoa wasia kwa sababu nazungumzia club kubwa. Simba ndio biggest club ever kuwahi kutokea East Africa. Ever. Ever kuwahi kutokea in terms of results. Jamaa napenda leo bidi niseme kidogo, napenda kusema mabingwa wa kihistoria. Mabingwa wa kihistoria. Historia wapi? Historia wapi? Timu inasifiwa kwa historia, kwa mataji. Nenda kwenye data, nenda kwenye statistics. Klabu gani na mataji mengi nchi hii? Simba. Tumewazidi by far. Unazungumzia mataji 27. Hiyo hiyo ndio historia, mabingwa wa kihistoria. Je, sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Kuna mtu ana mataji 72, wewe una mataji 48, unazungumzia mabingwa wa kihistoria. Historia ya wapi hiyo? Ni champ of all time wa East Africa, East and Central Africa, ikiwemo Tanzania. Sijawahi kujitapa mimi bingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki. Hey, yes. Sasa Tanzania na East Africa ipi kubwa? East and Central Africa ipi kubwa? Kwa hiyo sisi tusijivunie hilo. Na nimekaa mnaandika kabisa. Rafiki yangu huwa anaipenda kweli mtani wangu Baraka Mpenja, bingwa wa kihistoria, mchezaji midfield Deus Kaseke. Naambia wewe vipi wewe dogo? Lakini turejee katika mchezo. Ake ilikuwa lazima hii Waarabu wanaita mukaddima. Wanaita mukaddima, utangulizi. Mchezo of course heshima lazima iwepo. Kama tunavyoheshimu vile tukicheza na Ruvu, Toto, Nyela, kwa sababu tunakwenda kucheza na wenzetu, nao ni wanaume, lazima tutengeneze heshima. Na kwa sababu sisi ni watani wa jadi, heshima ya mtani wa jadi ipo pale pale. Wala hii mechi hatujaongea na Jalla Sha'anuhu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, kwamba lazima Simba itashinda. Hatujapewa elimu hiyo. Tunazungumzia tu in terms of team zilivyo na wachezaji wake, lakini kwamba ni lazima kun fayakun, hapana. Mimi katika imani ya dini yangu hainiruhusu kuweka guarantee zile zao za kusema kufa lazima Simba wafe. Mimi sifanyi kosa hilo. Mimi naujua mpira, nimeuishi. Ingawa wengine hawapendi nikitamba hivi, nimeuishi. Haijalishi unapenda au upendi, nimeuishi mpira, ninakuwa nao, naishi mpira, nakula mpira, na naendesha maisha yangu kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo I know football, sio kwa bahati mbaya, na sipo kwa ajili ya mpira kwa ajili ya bahati mbaya. Kwa hiyo nawaambia ukweli kabisa kwamba mechi itakuwa nzuri. Hope referees, narudia, watakwenda kuchezesha bila kubalance. Saidieni. Saidieni guys. Wawa akicheza faulo ya red card inayostahili straight red card apewe hapo hapo. Onyango akifanya faulo kwenye penalty box, kamchezea mchezaji wa Yanga, itolewe penalty ya yani ile red card na penalty.
Na kama ikibidi hiyo rafu ni ya straight red card, itolewe kadi. Kadi hata 3 4 zitolewe, nyekundu 7. Hivyo hivyo kwa wapinzani wetu. Yaani ninachokusudia kusiwe na kubalance. Mtu kafungwa goli 5-0, alafu aenda kufanya faulu ya penati kwenye boksi na red card, itolewe penati na red card, wafungwe na la 6 na mchezaji mwingine awe nje. Mpira hauna kubalance kwamba washafungwa 7 hawa, kwa sasa hata wakifanya faulu hakuna. Referees wakachezeshe tu kwa mujibu wa sheria 17. Wallahi wabillahi, sheria 17 zikifuatwa, saa 1 jioni kila mwenye ngwande gwande atakuwa kachukua angudema ndani ya sheria 17. Nakwambia kila mwenye gwande gwande atachukua ile kubwa ile analifunika afa na udadadeki. Mpira mchezo wa wazi brothers. Lakini kingine ambacho nawaomba washabiki, kama nilivyowaambia mwanzo, hii ni mechi kubwa. Tunahitaji pale washabiki wetu waje kwa wingi. Kwanza ni mechi yetu, sisi ndio mwenyeji, na ukiacha wenyeji wetu, hii mechi tukishinda tunakuwa mabingwa. Tunahitaji guard of honor kwanza ya washabiki wetu. Baada ya dakika 90 wote tusiondoke, tusimame kupiga makofi kwa dakika 5 mfululizo kwa ajili ya bingwa. Hii naomba sana wana Simba. Baada ya mchezo pia tuwapiga wale 2 3 4, uwanja mzima tunasimama kuwapigia makofi mabingwa wa nchi Simba Sports Club kwa ubingwa wao wa 4. Na katika hili nina ombi maalum, kwa sababu hii ni mechi ya starehe, tuvae jezi zetu kwa ndani, juu piga koti. Haiwezi kuja kwenye mechi ya kuchukua ubingwa unakuja na jezi peke yake. Weka koti, we bingwa, we bingwa. Wana Simba, vaeni makoti yenu, vaeni makoti yenu, mje mmevaa makoti, suti, kudadadeki, jezi zinakuwa ndani. Visit Tanzania, SportPesa hapa ndani, lakini weka koti. Kwenda kuchukua ubingwa shekhe, unakuja hadi bila koti, unakuja kawa unaenda kutailiwa? Hapana, njoo na koti, njoo na koti lako. Unakuja umevaa jumba, unaangalia mabingwa, unamwangalia Chama pale kaka, madagidagi yale, unamwangalia Miquissone. Hauwezi kuja kwenye mechi kubwa kama hujavaa koti. Wana Simba mtakao kuja uwanjani, kina mama mnaweza mkavaa viji nguo fulani hivi vya kitashtiti na nini, sawa, lakini na kijezi usiache, sawa. Ama uvae makoti na nini, mambo ya mazuri siku hiyo. Watu 13,000 mia ngapi? 782 pekee ambao wataruhusiwa kukata tiketi. Zile tiketi nyingine zote zile zitatumika kama zilivyokatwa ile siku ambayo wenzetu. Na naye bwana wa NCADAP yeye atatoa ufafanuzi wa jinsi ambavyo zile tiketi wale watu ambao wamekata wataweza kuingia na utaratibu mzima kuhusu tiketi za NCAD. Lakini tutawaomba wenzetu wa NCAD hizo tiketi 13,000 tujitahidi sana sana mauzo yake kusiwe na ucheleweshwaji vituoni, lakini pia tutaomba washabiki wetu wafike uwanjani mapema ili angalau kusiwe na misongamano mikubwa nje. Viingilio ni shilingi 7,000 mzunguko, 10,000 orange, viti vya orange, lakini na 20,000 VIPB. Siti za elfu kumi, za VIPA zote zilikuwa zimeisha. Kwa tumebakiza siti za 7,000 mzunguko, 10,000 na 20,000 miongoni mwa zile siti 13,000 na ushee ambazo tumepewa haki ya kuziuza. This is our game. Na hii sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo we need only 3 points kuchukua tena kikombe. Na mwisho, kabla sijamwita mtu wa NCAD, Niwaombe TFF kama itawapendeza, sijajua jambo hili liko katika kanuni, katika mustakabali gani, lakini huwa naona katika ligi za wenzetu wakubwa ambao wakati mwingine huwa tunawaiga na mara nyingi tunawaiga, timu inayokwenda kucheza mchezo ambao wakishinda wanakuwa bingwa, huwa mamlaka za mpira pale, mashirikisho yale yanakuja na lile kombe. Mara nyingi tunaona Madrid niliwaona wamefanya hivyo, Barcelona washafanya hivyo. Yes, mechi ambayo ukishinda wewe unakuwa bingwa, why TFF wasituletee kombe pale? Wasiogope kusema wao wanaopendelea Simba, ile ni haki tu ya bingwa. Hii TFF msiogope, waacheni waseme nyie mpendelei Simba, sababu sio anaifunga magoli, afungi Kidau, afungi Karia, afungi yote. Magoli yale anaweka John Raphael Bocco, anaweka Luis Miquissone, anaweka Chama Clatous, anaweka Bwalya. Sasa unaosingizia Kidau anafungaje goli? Sarpong afungi, tasemaje unamlaumu mtu mwingine? Mnaonea bure maskini. Kwa hiyo kama itawapendeza kina Karia na kakangu Kidau, naweza mkaja na ile kombe pale, angalau ikafanyika demonstration ya kutupa. Kwa sasa tunashinda ubingwa, tusubiri tena we baada ya siku. Hata mimi nimeshangaa. Kwa mfano ile kombe letu la ligi ya kina mama tumechukua, si ubingwa, tushakabidhiwa kombe mpaka leo. Hebu imagine wale watoto washashinda kikombe huu mwezi sasa, hujawapa zawadi yako. Hata ukiwapa ile furaha tofauti na ile siku ambayo, hebu fikiria unawapa kikombe, tushawapiga Yanga tatu pale, kwa furaha inakuwaje? Peni tu, msiogope hawa kulalamika, kazi yao. Msiogope, tuleteni kikombe pale inshallah. Basi ndugu yangu wa Ncat, unaitwa nani?